Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, Mbunge, kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Naibu Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Vianney Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huu, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Amemhamisha Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge, kuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mheshimiwa Zainab anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, mbunge, ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Amemteua Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Sirro anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winifred Mahundi, mbunge, kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Amemhamisha Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Amemteua Bwana Faki Raphael Lundalanda kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Lundalanda alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Amemteua Bwana Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kalima alikuwa katibu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Amemhamisha Mhandisi Cyprian John Luhemeja kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ulemavu kwenda kuwa Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Amemhamisha Bi Mary Ngelengela Maganga kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu. Amemteua Dr. Edwin Paul Mhede kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo, Uvuvi. Dr. Mhede aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Mabasi Yaendayo Haraka. Dr. Mhede anachukua nafasi ya Bi Agnes Kisaka Meena ambaye amehamishwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Amemteua Dr. Suleiman Hassan Sera kuwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Sera alikuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Dr. Sera anachukua nafasi ya Bwana Nicholas Mkapa ambaye amehamishiwa kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Amemteua Bwana Celestine Gervas Kalele kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kakelele alikuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Amemteua Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Uapisho wa waziri, wakuu wa mikoa, naibu mawaziri na naibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili 2024 saa 5 asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu.